Tume ya kutetea haki za kibinadamu imeorodhesha kaunti 20 kama ambazo zina idadi kubwa zaidi ya watoto waliopachikwa mimba nchini. Kaunti ya Nairobi inaongoza kwa visa 452 ikifuatiwa na Kakamega kwa visa 328, Bungoma visa 294, Nakuru visa 283 na Kiambu ikifunga orodha ya kaunti tano zilizoathirika zaidi kwa visa 267. Kaunti zingine zilizo na idadi kubwa ya mimba za utotoni ni Kilifi, Meru, Kisii, Machakos na Narok. Umaskini, dhuluma za kijinsia, kutokuwepo kwa mafunzo kuhusu mahusiano na mila potovu zimetajwa kama vichocheo vya hali hiyo.
We call on the following to take decisive actions towards mitigating unintended teenage pregnancies. 1. The Ministry of Health must recommit to the Eastern and Southern African Commitment on Comprehensive Sexual Education. The Ministry for Education must also ensure that every teenage girl who falls pregnant is unconditionally permitted back to school and provided with the necessary psychosocial support without discrimination.
Calling also for enhancement of the criminal justice processes, which are geared towards holding to account culprits who end up committing those kind of injustices against our young children. So because these issues also touch on health and also other mandates of the national and the county government, we shall also petition the National Assembly, because they are the ones who are responsible also for oversighting the national government, especially the ministry. And we shall also petition the relevant committee of Senate so that they can also summon governors to respond to the queries we are making.